Ita Yesu, wewe ni Mwokozi wangu, hata mimi. Ita Yesu, ita Yesu, oh, ita Yesu, Mwokozi, hata mimi. Tunatembea na somo ambalo linabebwa na kichwa cha habari kinachosema fahamu uhusiano wa viti vya enzi na mafanikio ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu uhusiano ulioko juu ya viti vya enzi pamoja na mafanikio ya maisha yako kiroho na kimwili. Si ndivyo tuliokuwa pamoja jana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Fahamu uhusiano uliopo kati ya viti vya enzi na juu ya mafanikio ya maisha yako kiroho na kimwili. Haleluya. Na kwa wale ambao tulianza pamoja jana, utakumbuka nilifundisha nikasema maana ya viti vya enzi kimsingi ni nafasi ya utawala ambayo iko katika ulimwengu wa kiroho, lakini ina uwezo au ina mamlaka ya kutoa mwelekeo mzima juu ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia kwa nini kiroho, kwa nini kimwili. Nilikwambia binadamu ni mwili, lakini binadamu ni roho, kwa sababu ndivyo alivyoumbwa ukisoma kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya mafanikio ya mtu katika ulimwengu wa damu na nyama na katika ulimwengu wa kiroho, kuna vigezo vinavyoweza kukuonyesha kwamba huyu mtu amefanikiwa kimwili, amefanikiwa kiroho pia. Na kwa sababu ni neno la Kristo na ni haki yetu kufanikiwa, kwa ni muhimu tukajifunza kwa habari ya mambo mbalimbali ambayo yanasababisha na kuzuia watu wengi tusifike kwenye hatima ambayo Bwana ameikusudia toka anakuumba katikati ya maisha yako. Nilikwambia kwenye kitabu cha Yeremia, Biblia inasema kabla sijakutunga kwenye tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa. Kwa hiyo uwe na uhakika Mungu ana portion ya maisha yako toka hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Lakini je, nini kimetokea leo? Watu wengi wakavurugwa katikati ya maisha yao. Kuna jambo linaitwa viti vya enzi. Huwaga vikikaa kwenye ulimwengu wa kiroho, vyenyewe vina kazi ya kutoa maamuzi kwamba huyu mtu ataishi kwa mlengo huu, huyu mtu ataishi kwa mlengo huu. Na nilikwambia viti vya enzi vimekaa kwa watu binafsi ama kwa makundi fulani, kwa mitazamo yao inavyofanana. Kwa viti vya enzi pia vinafanya kazi kwa namna hiyo. Kwa unaweza ukakuta mtu mmoja amebanwa sehemu fulani, kumbe kiti kimepewa maelekezo ya kutoa maelekezo juu ya huyo mtu atembee vile. Lakini nikamwambia unapoenda kwenye makundi, kwa mfano kaa kwa wanafunzi, utakutana na vitu vinavyofanana. Ukikaa serikalini utakutana na hivyo. Ukija kwenye siasa utakuta kuna mambo yanafanana. Uwe na uhakika, ukishaona kuna mambo yanafanana kwenye kundi la watu fulani, lazima uwe na akili ya ziada, ujue kabisa kwamba hapa kuna kiti mahali kinatoa maamuzi. Nilikwambia kwenye koo za kwetu unaweza kukuta kizazi kizima kina mambo yanayofanana. Kwa uwe na uhakika kuna kiti cha enzi cha ukoo ambacho kimepewa kibali na uhalali wa kuruhusu watu hawa watembee namna hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiti kinaweza kikawatawala watu kwa makundi yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nikasema kwa habari ya kutawala au kwa habari ya mamlaka kwamba mamlaka ni nafasi ambayo mtu ana uwezo wa kuliamuru jambo na akalisimamia na likafanyika kama alivyoliamuru. Na ndio maana kiti cha enzi kikitoa maelekezo, kwa ile mamlaka inakipa kibali kiti kutoa maelekezo ya mtu atembee vipi, ya mtu aishi vipi, ya mtu asome vipi, akaeje kwenye ndoa, akaeje kwenye wokovu, akaeje akiwa kanisani. Nilikwambia hata makanisani kuna viti. Nilikwambia ndio maana unaweza kuta kuna kanisa linakubali kabisa kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, lakini ukiangalia kwa mfano wa namna ambavyo wanaishi, wanaukana wokovu, lakini ni kanisa na linakubali kwamba ni wa Kristo. Bwana asifiwe. Kuna kiti kwenye ulimwengu wa kiroho ambacho kinalazimisha kanisa liwe hivyo. Ndio maana ni rahisi mtu kusema ameokoka mdomoni na bado akaupinga wokovu. Ni rahisi sana. Bwana asifiwe. Kwani wewe hujaona kuna mtu anakwambia peleka kule, hakuna kunena kwa lugha, lakini anakubali kabisa kwamba kuna wokovu, lakini hakubali kama kuna kunena kwa lugha. Kwa kosa sio la kwake, tatizo ni kiti alichokaa. Na tulisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo, Biblia inasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe umeilinda imani wala hukuikana. Wakati ule Antipa alipoteswa, yule shahidi wa kwangu mwaminifu, wewe ulikuwa mwaminifu kwenye imani. Na leo tuna kanisa ambalo linamkiri Yesu vizuri, lina imani kwa Mungu vizuri, linafanya mambo yote vizuri kwa Mungu, lakini angalia kwa mifano ya maisha ya watu, ndio utajua watu wamekaa kwenye kiti gani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilitoa mfano wa waimbaji kwa mfano. Nyimbo nyingi zimebeba vitu vizuri vya kutuelekeza na kutusaidia, lakini fuatilia maisha ya waimbaji wengi nchini. Haleluya. Ukitafuta wazinzi utawakuta kwenye kwaya, ukitafuta walevi utawakuta kwenye kwaya. Kwa nini? Kiti na pajua ukaapo. Na mimi nasemaga na waimbaji hivi, wakati mwingine Mungu atupe neema ya jicho la rohoni, kwa sababu Shetani ndiye aliyekuwa mwimbishaji mkuu mbinguni. Sijui kama mnalijua hilo. Alipodondoshwa duniani hakunyang'anywa, alishuka na kiti chake cha uimbaji. Na anasema kwenye Injili ya Luka, humpa ni mtakaye. Kwa unaweza ukapewa karama nzuri sana ya kuimba na unaimba kanisani, lakini kiti ulichokalia kikakunyima kumuona Mungu. Vizuri sana, vizuri mno. Yaani ukiimba kila mtu anasema kwa kweli yule dada anaimba. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Hata kama ungeimba mpaka dunia ikafunguka, kiti gani umekaa, hutakaa umuone Yesu hivi, utaimba sana. Na ndio maana wadada wengi wanaimba vizuri, lakini angalia waliozaa nje ya ndoa ni wangapi? Haleluya. Jioni ya leo ikiwa ni siku yetu ya pili, nitakufundisha kichwa kidogo kinachosema mtu anaweza kuketi kwenye nafasi ambayo kiroho inatawaliwa na mtu mwingine, na shetani akatumia nafasi ya kutawala huyo mtu kwa makundi ama kwa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuketi kwenye nafasi ambayo kiroho inatawaliwa na mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ngoja niende taratibu kwa ajili ya wale wanaoandaa. Andika kwamba Mwanadamu huyu mwenye roho, mwenye mwili, anaweza akaketi kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye nafasi ambayo inatawaliwa na mtu mwingine kabisa. Halafu shetani akatumia hicho kibali kumtawala yule mtu kulingana na makundi ya watu ama mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Mtu anaweza akaketi kwenye kiti ama kwenye nafasi isiyokuwa ya kwake. Niliongea jana nikasema hivi, watu wengi leo wanaishi maisha yasiyokuwa ya kwao. Si unanielewa kirahisi nikisema hivi? Fungua na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 16, ngoja nikwambie mstari wa ngapi. Amen. Haleluya, haleluya. Kuanzia mstari ule wa 16. 16, 16. Bwana asifiwe. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kuna watu walikuwa hawaja concentrate. Narudi mstari wa 16, Matendo ya Mitume sura ya 16. Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi, akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Bwana asifiwe. Ngoja niishie hapo, utakuwa umeshanielewa. Haleluya. Habari hii ambayo nimeisoma inamhusu mtumishi wa Mungu Paulo wakati wa utumishi wake. Wote tunafahamu kwamba Paulo ndiye aliyekuwa Sauli aliyelitesa sana kanisa. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo wakati anaendelea kulitesa kanisa, ghafla Mungu aliingilia kati, akamtoa Paulo kwenye ile roho ya kuliua kanisa, akawa mtumishi. Maana kwenye Biblia, kati ya waandishi waliowahi kuandika vitabu vingi vya nyaraka na maandiko, Paulo anaongoza. Ndiye pekee aliyeandika vitabu vingi kuliko mwandishi mwingine yoyote. Na ndio maana mimi nasema waga nawaonea huruma sana watu wanaopambana kuliua kusudi la Mungu. Utachoka. Kina Sauli walishindwa, wao utawezea wapi? Bwana asifiwe. Sauli mwenzio alikuwa na waraka kabisa wa kutoka kwa Mafarisayo, nenda kalichinje kanisa. Sasa wewe hata kibali hauna, unapambana tu kila siku, unajua utachoka. Yesu hakuwahi kupambaniwa namna hiyo na shetani akashinda. Siku zote Yesu anajipiganiaga mwenyewe. Kwa Paulo alipambana Akacheza na kanisa. Lakini saa ya Bwana ilipofika, Bwana aliachilia mwali wa moto ukamkuta akiwa njiani, ana waraka kwa ajili ya kwenda kuua Wakristo. Ghafla akapigwa chini. Alipopigwa chini, kwanza akapigwa promo ya kufunga kavu siku 3. Mtu mwingine anaweza akakaa kwenye kiti ambacho na wewe umepewa kukikalia. Hutakaa kwa sababu utakuwa pamoto. Haleluya. Hivyo unafikiri kwa nini watu wengine wanaamua kuacha tu kazi? Kwa siwezi. Kiti kinatoa maamuzi na maelekezo. Tulipomaliza maombi nikamwambia tunaweza kwenda ofisini kwako weekend ambao unajua hakuna watu. Akasema kwa sababu mimi ndo mratibu wa idara, funguo nakaa nayo, haina shida, tutaenda. Kweli Jumamosi tukaenda kazini kwake. Kafungua milango tukaingia ofisi nzuri. Dada amewekewa kiti cha kuzunguka namna hii, lakini amefika mahali, akifika kazini anahamisha mafaili kwenye ofisi yake nzuri, amenunuliwa sofa nzuri, viti vizuri vya serikali, meza nzuri special ya uhakika kabisa ya hela nyingi, hawezi kuikalia. Anabeba anaenda kwenye ofisi ya jirani yake, naomba nikae hapa nifanye kazi zangu. Anakaa kwenye kiti cha plastiki. Kwa hiyo akifika ofisini kwake ananyanyua mafaili analeta kwenye ofisi ya jirani, ndo anafanyia kazi hapo, kazi ndo inaenda. Baadaye akisubmit kazi anaambiwa hapa umeharibu, hapa umekosea, kile kimetokea, umeharibu kazi. Hey. Sasa wewe unafanyia kazi kwenye ofisi ya mwenzio, saa ngapi upate kibali? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu binti alikuwa ni kijakazi, lakini ndani yake amewekewa kiti cha bwana zake. Kwa hiyo wale mabwana wanapata faida kwa sababu ya huyu binti kutumia pepo la kuangua. Kwa shetani anapata nafasi ya kumtumikisha yule binti kwa mapepo ya uaguzi kwa sababu ya nafasi ambayo imeletwa na bwana zake, kwa sababu wana kibali cha kumwajiri. Kwa shetani anaweza akatumia kibali cha mtu mwingine kukutumikisha wewe. Kwa dada akawa mwaguzi, hapendi kuangua, lakini afanyeje? Jamaa wameleta kiti, wameweka. Na ndio maana Paulo alipopiga pepo la uaguzi, angalia vita iliyoinuka. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 19, Kristo apewe sifa, ya kwamba basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Shetani wanga anaangalia nani chanzo cha kuharibu misheni zake. Alipogundua kwamba ni Paulo na Sila, Roho Mtakatifu ananikumbusha ushuhuda. Inawezekana leo natakiwa nikufundishe tu kwa shuhuda za watu. Nilikutana na dada mmoja, tena yule dada jamani, aliona mafundisho kwenye mtandao akanipigia. Bwana asifiwe. Na alikuwa anaishi mbali na Shinyanga, mbali. Nikamwambiaje, kuna muda fulani nitakuja kwenye huo mji uliko. Akaniambia, mtumishi, ni mbali, nakuja. Nikamwambia, wewe si gharama, haina shida, nakuja. Akapanda basi kwa nauli nyingi tu akaja. Bwana asifiwe. Akanipa maelekezo yake. Nilipata shida tu baada ya kuokoka, lakini nilikuwa nafanya biashara na mume wangu na Mungu alitubariki sana. Sikiliza, yaani kuna watu wanabarikiwaga na shetani alafu wanasema Mungu alitubariki sana. Kwani uongo? Yaani wale watu kwa kweli, hey, Mungu amewabariki wetu. Sio kila baraka ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia, mama, nilikuwa nikikaa dukani nauza milioni 5, milioni 10 kwa siku. Akija mteja mwenye 300,000 hivi nilikuwa simzalishi. Yule nampa tu mtoto amhudumie. Mteja wa 300,000 naye ni mteja. Wateja nao wahudumia mimi kama mama ni wale wanaokuja na milioni 1, milioni 2. Kwa siku naweza nikauza milioni 10, milioni 15, milioni 5, hiyo nimeuza kidogo sana. Anaambia, pamoja na kwamba nilikuwa nauza mauzo yote haya, mama, nilikuwa naumwa ugonjwa usiopona.
Lakini kila nikiamka asubuhi lazima niende dukani hata kama ninaumwa. Mwili wote unawaka moto. Na mwili ukiongeza kuwaka moto, wateja wanachemka namna hii. Yaani siku nikiamka nikamwambia mume wangu naumwa sana siwezi kwenda dukani. Mume wangu ananiambia acha ujinga, wewe utaachaje kwenda dukani? Wewe ni lazima uwepo dukani. Kwa hiyo baba akamchukua mama akamtoa ndagu ya duka. Ananiambia mume wangu anatoka anaenda mpaka China, analeta kontena za kwetu wenyewe. Lakini siku nisipokaa mimi dukani, mtumishi mauzo alikuwa anashuka, wanauza mpaka milioni 1 mpaka 500,000. Leo wameuza 500,000 wakati mimi sikuwepo dukani. Kesho nikienda dukani mauzo milioni 15. Ananiambia siku moja nilikuwa natembea tu kwa miguu, niliacha gari, nikasikia mahali mkutano wa Injili, nikaenda kwenye mkutano. Nilipoenda kwenye mkutano, walipoita watu wanaotaka kuokoka, nikasema nimechoka na haya mateso. Nikaenda kuombewa. Nilipoombewa nilidondoka chini, mama niligalagala, watumishi wakanifungua. Niliporudi nyumbani, ghafla mume wangu kabadilika. Nikamuuliza kuna nini baba? Usinichene, wewe unanichezea mimi kwenye biashara zangu. Wewe, anambia toka siku ile ugomvi haukuisha mpaka nikaondoka mwenyewe. Maana baada ya pale kwanza biashara zilianza kuyumba. Mwisho yote nikaambiwa mimi namharibia biashara zake, namharibia biashara zake. Mama, nilipoona unachokifundisha nikasema hamna, ngoja nimtafute huyu mama niende. Akaja, tukaingia kwenye maombi. Yule dada alishatoka kwa yule baba miaka kama 3 iliyopita. Anajitegemea mwenyewe. Lakini kila akilala nyumbani kwake anaota yuko kwenye duka la mume wake anauza. Ameokoka sasa. Na hayo maombi kidogo kidogo anaendelea, lakini kila akilala anaota anauza duka la mume wake. Tukaingia kwenye maombi. Dada alitapika vitu sijawahi kuona. Nakumbuka nilimhudumia siku nikiwa na mtoto wangu huyu hapo. Alitapika vitu ukiviangalia huelewi. Huelewi. Alikuwa anajinyonga kama nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yeye anaishi kiti alichowekewa ndani yake na mtu kinatoa maelekezo yeye aishi vipi. Kwa hiyo hawa jamaa walipoona ya kwamba tumaini la faida waliokuwa wameipata limepotea, angalia mambo walioyatengeneza. Wanasema hawa ni Wayahudi, sisi ni Warumi, wanatufundisha desturi isiyokuwa ya kwetu. Mara ngapi makanisani tukihubiri injili ya kweli kwa watu walioweka viti vyao vya enzi makanisani, utasikia hawa nao siku hizi wanatuletea mambo yasiyokuwa ya kwetu. Mara ngapi? Mara ngapi tukiomba utasikia watu wanasema, yani kwa kweli siku hizi makanisa yetu yameharibiwa. Wewe ukiona mtu anatetea uovu usipate shida. Kiti. Mwambie jirani yako kiti. Haleluya. Kristo apewe sifa. Jamaa wakaanza kutengeneza story. Biblia inasema wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni, wakawavua nguo zote. Kisa ni nini? Kija kazi, kiti. Unaweza kuwa unatembea namna hii, lakini umekaa kwenye kiti cha mtu mwingine. Atakuamulia anavyotaka, atakutembeza anavyotaka. Na ukijaribu kuacha, ngoja uone. Wewe unafikiri kwa nini kwenye koo za kwetu ukienda kwa waganga hutagombana na baba zako? Amua kuokoka uone ugomvi utakavyokuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Yaani binti akiruka ukuta usiku akaenda kwa wanaume, wazazi watampigia makofi, amefanya vizuri. Ngoja amue kuokoka, utasikia kwanza umeasi sheria yetu, uhame na nyumbani kwetu, hatuwezi kukaa na wewe namna hii, hatuwezi. Huko ulikoenda hatuwezi kukaa na wewe. Kiti ndicho kinachosumbua. Yaani mtu amekaa, lakini amekaa kwenye kiti cha mtu mwingine. Huwa na uhakika utakwaruana naye tu. Kwa jamaa Tatizo ni nini? Kiti kimevunjwa. Kwa hiyo wanajaribu kutetea kiti chao. Kuna watu makanisani wanatetea viti. Unakuta mkikaa kwenye vikao vya mikutano ya kiroho, unasikia watu wanasema, yaani kwa kweli tuna kazi nyingi kanisa, tuna mambo mengi ya kufanya. Kiti. Biblia inasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya mtu kuketishwa kwenye kiti cha mtu mwingine. Na ninapofundisha habari za kijakazi, tafakari na wewe umekaa kwenye kiti cha nani? Haleluya. Unaweza ukakaa kwenye kiti cha binadamu mwenzio kabisa, halafu binadamu mwenzio akakuamulia uishije na ukaishi kama anavyotaka yeye, hupiti. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati wanakwenda mahali pa kusali, ghafla akatokeza kijakazi. Lakini huyu kijakazi alikuwa na kasifa. Biblia inasema yule kijakazi alikuwa ana pepo la kuangua ambalo lilikuwa linawapa faida bwana zake. Kwa hiyo yule dada kimsingi alikuwa ni mdada wa kazi. Bwana asifiwe. Lakini mabwana zake wakamchukua wakamketisha kwenye kiti cha kuagua, akakaa pale. Unaweza ukasema nimejuaje? Biblia iko wazi. Anasema aliwapa bwana zake faida. Kwa hiyo kimsingi haikuwa hiari ya huyu dada kufanya ile kazi ya kuagua. Alikuwa anaagua kwa sababu kuna watu wamechukua kiti cha uaguzi wakakiketisha ndani ya yule dada. Kwa yule dada alikuwa anatii matakwa ya kiti kilicholetwa kwenye maisha yake na bwana zake, hakwepi. Na Biblia inasema aliwapa bwana zake faida nyingi. Kristo apewe sifa. Siku moja nilikuwa mahali fulani, kakutana na dada mmoja. Kaniambia, mtumishi, nimeshaanzisha biashara mimi. Nilikuwa na duka kubwa linauza hela nyingi la nguo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa napata faida kubwa, lakini ghafla biashara ikageuka. Nashangaa tu naenda dukani nauza 10,000, 20,000, nikiuza nyingi sana 30,000 kwa siku. Lakini shida yangu, nikilala sasa usiku nikianza kuota, mtumishi, ninaota niko kwenye duka kubwa sana na wateja wanapishana kwenye ndoto. Anakwambia ninauza lile duka la nguo, ninauza lile duka la nguo, ninauza kwa viwango vya tofauti. Nikiamka asubuhi nasema Yesu, labda leo dukani kwangu nikauza. Nikienda kukaa dukani kutwa nzima nauza 10,000. Ananiambia ndotoni nakamata mamilioni ya pesa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho amekaa kwenye kiti cha bwana zake ambao wamemuamulia kwamba wewe utakuwa mfanyakazi wetu wa kutuuzia duka. Kuna watu huko hapo, kazi yenu ni kuuza maduka ya watu. Nilikuwa sehemu fulani tukakutana na kijana mwingine. Ngoja nikufundishe kwa shuhuda. Nafikiri nikikufundisha kwa shuhuda utanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Yule dogo alikuwa anapambana na kazi zake, lakini kaka yake ana biashara kubwa sana sana. Yule dogo alikuwa akifanya kazi, hata angepata labda 200,000, ujue baada ya siku mbili atapata bonge ya ajali ya pikipiki, afu ile 200,000 yote itaishia kwenye matibabu. Mwanzo alikuwa anafanya kazi kwenye duka la kaka yake. Kaka Mako anaielewa history. Bwana asifiwe. Alikuwa anafanya kazi kwenye duka la kaka yake, na duka la kaka yake linauza sio kidogo sana. Bwana asifiwe. Siku amekuja tukiwa kwenye mkutano, kwanza alianza kutucholea alama za namna hii. Haikuwa kesi nyepesi kumfungua yule mtoto. Kila akifanya kazi linatokea janga, ile fedha inapigwa. Baada tu ya kuondoka kwa kaka yake, ndio yale majanga yakaanza. Hakuna kitu Nyepesi. Kale kavulana kalikuwa kembamba, lakini ndugu kalikuwa na manguvu. Haijawahi kutokea. Wanaume walikula ngumi na mateke ya kutosha. Bwana asifiwe. Mwisho wa yote ni pepo likalipuka. Pepo lenyewe mtu, wewe hujajua kwamba kuna watu wanaweza wakakaa kwenye moyo wa mtu mwingine na wakaamrisha maisha ya huyo mtu yaende kama wanavyotaka. Likiti linahama tu na kutokusoma. Leo kwa sababu elimu ndio imeamka kwenu, ndio unatamani tamani sana watoto wasome, lakini likiti ambalo wewe ndio umekalia, maana sio la mtoto, la kwako. Si wewe ndio ukusoma, unatakaje mtoto asome? Yaani wewe nenda kote, zunguka zunguka, kiti haikutosha Paulo na Sila kufungwa mikatale. Biblia inasema wakawaweka chumba cha ndani. Haikutosha kuwaweka chumba cha ndani, wakaweka na mlinzi. We, haijalishi wachawi wa Lugeye waliweka walinzi wengi kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wachawi kwenye maisha yako waliweka walinzi wengi kiasi gani. Haijalishi wachawi wanaokuzunguka walikusoma kiasi gani, wakakuwekea na kiti. Biblia inaniambia panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa. Kwa nini? Wanajua kabisa kinachotutesa ni lile kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Sikiliza nikwambie, kuna jambo Mungu ameliweka kwako. Kuna kiti cha rehema ambacho Bwana anataka kikae kwako, lakini kiti cha enzi cha shetani kilichotangulia kukaa ndani yako ndicho kinachoruhusu mateso unayoyapitia yaendelee kupita kwako. Paulo na Sila walipojua tatizo ni kiti cha enzi cha shetani ambacho walikipiga kwa yule kijakazi ambaye hata yeye hakupenda kukaa na hicho kiti, wakarudi wakaingia gerezani, wakaanza kumwimbia Bwana usiku na mchana. Tunaimbaga Paulo na Sila waliomba milango ya, tunaimbaga. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu waga wanaimba tu hata hawajui maana, maskini. Ikafunguka. Kuna mtu anaimba na sisi tuombe tutapata. Haombi. Haombi, anaishia tu kuimba kwenye pambio. Na sisi tuombe milango ya uchawi. Haombi, itakupiga. Bwana asifiwe. Yaani wewe unasema na sisi tuombe uchawi, wakati huo huna hata muda wa kupambana na madhabahu. Itakugonga tu, kwa sababu uchawi nacho ni kiti, maana kimetoka kwenye ukoo wa kwenu. Na niliwahi kuambia watu nikasema, hakuna mchawi anayeweza kukuloga wewe bila kupewa mlango na kiti cha enzi cha ukoo wa kwenu. Ombea mtu yoyote, ukilikuta pepo litakwambia alituruhusu bibi yake, alituruhusu babu yake, ulituruhusu mzimu wa ukoo wa kwenu. Na niliwahi kuongea mahali nikasema, bahati mbaya tulionayo wa Tanzania, kama sio 100% basi 99.9 tunatoka kwenye madhabahu za kichawi. Haleluya. Kwa kuna watu wana kelele, yani mimi kwa kweli nimelogwa, yani mimi shughulikia kiini. Hakuna jipu bila kiini. Anza na kiti cha enzi cha kwenu ambacho hicho kimefungua mlango na wachawi wengine wakaingia. Nani anaenda nyumbani kwa mtu bila mwenyeji? Ulishawahi kuona kwamba mimi naweza nikaja nyumbani kwako wakati sikufahamu? Bwana asifiwe. Ulishawahi kumuona nani anaenda kwa mtu asiyemjua? Kwanza tunachunguliaga madirishani namna, au natuma watoto, nendeni mkaangalie nani anagonga. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu wa roho uko hivyo hivyo, lazima uje uchungulie kwanza, uangalie hapa kuna nani, kuna mzimu wa bibi, unagonga hodi, ngongo ngongo, bibi tunahitaji huyu mtu, unatupa Bibi anasema okay, subiri nifungue mlango. Mlango nini? Kitovu. Mzimu wa bibi unafungua mlango. Ukishafungua anakuja mchawi wa kwanza anagonga kichwa, anakuja mchawi wa pili anagonga kifua, anakuja mchawi wa tatu anagonga kichwa, akija na mwingine anakanyaga miguu, akija na mwingine anapiga kiuno, akija na mwingine anapiga miguu. Mwisho wa yote unabakia nini? Kwa kweli mwenzenu ya bibi, kiti cha kwanza kiliruhusu viti vingine vikaja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo na Sila wakapambana na kesi iliyosababishwa na kiti ambacho aliwekewa kijakazi na wakubwa wake, hakikuwa cha kwake. Wewe umekaa kwenye kiti cha nani? Kwenye kiti cha nani? Maisha yako yameshikiliwa na kiti cha nani? Ni cha ukoo wa kwenu? Ni kiti cha bibi yako kilishasema kwamba okay, mimi nilikuwa mke wa sita, huolewi. Ukipata mwanaume ana wake watatu. Kwa nini? Kiti kimesema nilikuwa mke wa sita. Maana ulipewa jina la bibi ukakaa nalo, yakawa ndiyo maisha yako. Kwa hiyo akija mume hatakuja ambaye hana mke. Kwa nini? Sheria imeamua na imetoa maelekezo kwamba wewe unatakiwa kuwa mke wa sita. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu kinaitwa kuishi kwenye tabia za kufanana kwenye kizazi. Sinakupa baadhi ya dalili za viti vya enzi, tabia za kufanana. Wote mkikwamishwa kwenye jambo moja, kila mtu anapita pale pale kwenye mkwamo. Hakuna aliyepenya. Akipenya tu mmoja anakufa ghafla. Hivi hamna familia za hivyo? Bwana asifiwe. Viti vikiamua kuwakwamisha kwenye ndoa, wote mnakwama. Viti vikisema hakuna kuvuka kielimu, wote hamvuki. Viti vikisema hakuna kuvuka kwenye mafanikio, hamvuki. Vikisema wote mtakuwa walevi, wote. Nikutana na kaka mmoja. Yule kaka kipindi hicho nakutana naye alikuwa ndo ametoka kumaliza degree ya kwanza na ana ajira. Aliniambia, mama, kwetu wote tumesoma na mimi ndo nina elimu ndogo peke yangu, wengine wote wana PhD, wana masters. Lakini mama, ukienda nyumbani kwetu kijijini kwa baba yangu, kuna slope ya vyumba viwili na sebule na choo cha passport size. Sijui kama unaielewa hii. Wamesoma kweli, yani yeye mimi ndo nina elimu ndogo, ana degree hii ya kwanza. Kwa hiyo uwe na uhakika waliobaki wana masters, wana PhD, wale ambao hawajui kusoma wana masters, lakini unajua wasomi wengi hawajui kusoma. Wapi? Nikuonyesha ambako hawajui kusoma. Madokta wengi ndio wavuta sigara. Kwani uongo? Maprofesa ambao wana nani nyingi ndio wavuta sigara. Halafu pale kwenye pakti ya sigara imeandikwa hivi: hatari, onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wasomi wengi ndio wavutaji wa sigara. Yaani ni wasomi lakini hawajui kusoma. Wangekuwa wanajua kusoma, kwa sababu pia ni wasomi na wanaelewa sigara ina madhara, si wasingevuta. Sasa wanavutaje? Hawajui kusoma. Kwa yule kaka akaniambia, yani kwetu mimi mwenye degree moja ndio nina elimu ya chini, lakini mama, kijijini kwetu baba yangu na mama yangu bado wako hai. Jaribu kutafakari, jaribu kutafakari. Kuna watu wamekuwa Wakristo wa kawaida tu, yani Mkristo tu, yeye anachojua ni kuja kanisani, akae kwenye kiti, akimaliza aondoke, kaingia kanisani, katoka. Kawaida tu, yani kawaida tu, kawaida kawaida, yani hakumbuki kwamba hata kuna safari ya kwenda mbinguni. Unajua hicho ni kiti kinakufanya zezeta kanisani. Hujui kama kuna safari, sawa? Yaani unakuwa kazezeta fulani. Hujui kama kesho kuna kufa. Na ndio maana waga tukienda kwenye misiba bwana, wakati mwingine tukipataga nafasi za kuhubiri huko, Tunachapaga injili kweli. Wangapi wanataka kuokoka? Watu wote mikono. Kwa nini? Kuna maiti anajua na kesho zamu yao. Akitoka tu kaburini kashamaliza kuzika kwenye dhambi kama kawa. We, kuna mangapi upendi kuyafanya lakini unajikuta umeshayafanya. Kuna mangapi unayachukia lakini mbona yamekung'ang'ania? Nilisema hivi, kuna dalili za viti. Kuna dalili. Kwa mfano, kuna matatizo sugu. Kila mwaka unaombewa kitu hicho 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 hicho. Yaani kila mtumishi akija, wewe kesi yako ni hiyo hiyo. Funguka akili, shughulikia kiti, acha kushughulikia tatizo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kila mwaka unasimama, Mungu naomba utusaidie sisi kama sisi tuolewe kwa ndoa. Huoni ndoa zikija, huoni. Na wale uliokuwa unafikiria kwamba huyu angefunga ndoa na yeye anaingia huko huko mliko wote. Shughulikia kiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Shughulikia kiti. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Fikiria kwa mfano tabia ya kukosa hofu ya Mungu wakati uko kanisani. Yaani uko kanisani, hofu ya kujua kwamba kuna Mungu na kesho nitakufa, nitakwenda wapi, huna kabisa. Kikishasema hapa ndiyo mwisho, kinaweka bendera nyekundu namna hii, hupiti. Hata kama ungejitahidi. Nasema hivi, hutapita. Kiti kitakukwamisha. Bwana asifiwe. Paulo na Sila wakapambana na viti vya enzi vilivyokalishwa na watu wengine ndani ya mtu mwingine. Unaweza kucheza na kiti kisichokuwa cha kwako. Na mimi ninaamini na ninaelewa kizazi hiki tulio wengi tumekaa kwenye viti ambavyo sio vya kwetu. Wengi tumekalishwa kwenye viti vya watu. Yaani mtu anajitoa, hamna tena. Mimi nasemaga afadhali ya mapepo na mizimu. Hamna kitu ninakichukia kama ile tabia ya unamwombea mtu linainuka lilo, afu linakwambia mie sijafa, mimi naitwa fulani. Unakaa wapi? Naishi sehemu fulani, bado sijafa. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa walipoona biashara imeharibika, ndo pale ninapowaambiaga kanisa, mnataka tuvuke, haribuni biashara za watu makanisani. Kuna watu wamekuja makanisani kufanya biashara, sio kumtumikia Mungu. Hivi hilo mnalijua? Yuko kanisani, ni kiongozi, anafanya biashara na kanisa. Na si tupo tu. Yeye yule ndo kiongozi mzuri. Pindueni viti vya watu wanaofanya biashara iliyo kinyume na Mungu makanisani. Muone kama kanisa la Mungu halijavuka. Nilisema hivi, anayeweza kuomba maombi haya kwa nguvu na kwa ujasiri bila kujali ni yule aliyechoka. Amen. Ni yule aliyechoka kukaa kwenye mipaka inayosababishwa na viti vilivyowekwa na watu wengine. Wewe fikiria unapatilizwa magonjwa. Si unajua kuna magonjwa ya kupatilizwa. Unapatilizwa gonjwa lisilokuwa la kwako, kwamba tu madhabahu imesema wewe utakaa kwenye ugonjwa, utakaa. Huja utafuta wewe. Unajua ni afadhali ya dhambi kuliko maovu. Maovu ni viti vilivyoletwa na mambo ambayo hukufanya wewe, lakini yana uhalali. Yesu asifiwe. Uvimbe kwenye hilo tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo uliyeweka uvimbe kwenye hili tumbo leo, leo tunakuhamisha haraka. Toa vitu vyako, hamisha vitu vyako uliyoweka kwenye hili tumbo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Navunja agano la mauti mlioliweka kwa huyu mwanamke. Haraka, haraka, haraka.
Siko poria masika la masaya masiko riko rakasandara baba. Nitafutieni kitu chochote chenye ncha kali kinachoweza kukata hii kitu hapa kwa jina la Yesu. Kata kora masaya kariko ripo sakashika kara masai koropo sheke roko sakama mama. Sio kila unachovaa ni salama kwako. Unaweza ukaelewa kinachoendelea. Tumekata pepo linalipuka. Kwa nini? Tumehamisha uhalali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naita nguvu ya Mungu wakati huu. Sio kila unachopewa lazima uvae. Kingine utavaa mauti yako mwenyewe. Utavaa mauti yako mwenyewe pasipo kujua. Usivae kila unachopewa. Na ruhusu moto upite. Moto upite juu ya binti huyu. Leo ninakufungua kwenye hicho kifungo cha mauti. Mauti iliyokaa juu yako. Mauti iliyokaa juu yako. Mauti iliyokaa juu yako. Mauti iliyokaa juu yako. Ninaipiga, ninaipiga. Huna uhalali na kunyang'anya huyu binti kutoka kwenye mauti uliyomweka, kwenye hiyo mauti ulikomweka. Haraka mtapike, mtapike, sio mali yako. Unamwachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tapika maisha yake, tapika maisha yake, tapika nafsi yake, tapika maisha yake kwa jina la Yesu.